Naam, ndugu wanahabari na wasalimu kwa jina la Tabora United, na wote tuseme nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Mchezo wetu wa leo hii mapema kabisa asubuhi wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars umemalizika salama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tukiwa tumetoka sare ya kufungana magoli 2-2. Magoli ya Tabora United yakifungwa na Yacouba Songne pamoja na Heritier Makambo. Kwanza kabisa tunawapongeza wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaendeleza ile consistency yetu nzuri kabisa ya kupata matokeo. Mechi ya leo tumepata sare na tulikuwa tunahitaji kupata alama tatu, na ndivyo ambavyo Watanzania wengi walikuwa wanatamani iwe hivyo, lakini kutokana na changamoto ya mvua kubwa ambayo imenyesha siku ya jana, na ndio maana hata mechi iliweza kuahirishwa na mwisho wa siku ikapangwa kuchezwa leo hii mapema asubuhi saa 4, na kweli imefanyika hivyo na imekamilika kwa furaha kabisa. Unaweza ukaona kwamba kila mmoja alikuwa anatamani kuitazama Tabora baada ya kumfunga Young Africans magoli 3-1. Nini ambacho walikuwa wanataka kuona Tabora inakwenda kukifanya? Nafikiri kila mmoja ameona Tabora United. Hii ndio Tabora, hii ndio nyuki, sisi ndio nyuki na sisi ndio Wanyamwezi na sisi ndio Tabora United watoto wa bilioni 2, timu ya bilioni 2, yani ndio hii Tabora. Hatukumfunga Yanga kwa bahati mbaya na wala hatukumfunga Yanga kwa kukamia. Nafikiri kila mmoja ameona mpira ambao leo umepigwa Singida. Kuna wakati alikuwa anaomba refa amalize mpira ili alikuwa anajua kabisa kwamba kaka alipigwa goli 3-1. Sasa na leo hii tunaweza tukapigwa hata goli 4-2. Kwa hiyo walikuwa wanatamani mechi iishi haraka, lakini ndio hivyo, kanuni zinasema mpira ni dakika 90. Lakini yote kwa yote Singida wanapaswa washukuru sana mvua ilivyonyesha, kwa maana kukosekana kwa mvua ambayo imenyesha jana, leo Masanza alikuwa anaenda amevaa kwao kijora pambe, wigi pamoja na makeup, kwa maana nilikuwa nimebeba nimekwenda nalo uwanjani. Yote ni mema, tunasema kwamba mechi malizika kwa furaha, na hivyo ni wakati wetu sasa kujipanga na michezo inayokuja. Tuna mechi tarehe 29 dhidi ya KMCFC pale Kinondoni, Dar es Salaam, na hivyo kesho timu itaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuwakabili wana Kino Boys. Niseme na narudia tena, Tabora tumejipata msimu huu. Tuna timu nzuri sana ambayo inatupa nafasi sisi ya kuvimba. Mashabiki wa Tabora United, vimbeni kokote pale mnapotembea, vimbeni mnavyoweza, kwa sababu timu ya ushindani na timu ya ubingwa tunayo msimu huu. Asanteni.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.